Kibenge TV.
Na kusalimu mtazamaji wa KTV au Kibenge TV. Jina langu ni Espoir wa Kilongo Itele, mtangazaji ambaye unazoea kukutana naye mara kwa mara katika kipindi cha Tujenge. Leo tuko jijini Uvira kama kawaida yetu kwenye ofisi ya AEVasbl. Hapa kuna kile ambacho kinaandaliwa kufanyika siku ya leo, na sisi kama vile Kibenge TV tumejielekeza eneo hili ili kuwashindikiza katika huo mradi ambao unahusu wahanga wa magonjwa mbalimbali ya bwaki kadhalika. Tutajielekeza huko KIGONGO ambako mizigo unayoiona ndani ya ofisi ya AEV inayoandaliwa kwa ajili ya wale ambao wanasumbuliwa na maradhi mbalimbali, wale wasiojiweza, wale wenye maisha tabu duni kama vile mnavyosemaga. Tukualike tu kwamba ujiunge nasi mwanzo wa sherehe hii mpaka mwisho. Utakuwa nami Espoir wa Kilongo Itele. Mengi utapata kuyajua kiundani undani kadiri msafara utakavyoenenda. Upande wa pili ambaye anafanya unione vizuri si mwingine, anaitwa Rajabu ambaye kabisa ni kiongozi wangu. Usichoke na nikuombe tu kwamba ushare na usubscribe ili upate kujua mengi ambayo tutakuandalia kwa siku ya leo. Sijakuaga bali nikuambie kwamba sogea sogea, karibu karibu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Mwende mwende.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Baada ya kutembea kwa muda kidogo, kama vile nilivyokutanguliza mtazamaji wa Kibenge TV, ni sasa tuko katika mji wa KIGONGO, kijiji Kumrazi, ambako kunaandaliwa mgao wa vitu mbalimbali na shirika la AEV kwa wakaaji wa hapa, wale ambao hawajiwezi. Mtazamaji, ni kualike tu uendelee kubaki nami mwanzo hadi mwisho Wa harakati hizi ambazo tumo ndani. Ni mengi ambayo AEV imekuandalia. Usikose kusubscribe pia kushare ajili ya wengine. Mimi tu ningali Espoir wa Kilongo na ni yule yule ambaye yuko upande wa pili akifanya vema ili upate kunitambua na kutusikilia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Ninaita majina ya kila familia. Tunaanza Stefano Rashidi, Fitina Josephine.
Mweko naitika.
Mko naitika. Shauri Ali.
Presa ndio balitikaka.
Rehema Lenge. Janete Noela.
Presa.
Mwavita Agnes.
Presa.
Mwamvua Muzaliwa. Tubazalie Marta. Nawintu Chantale. Francine Sofia. Zebedayo Sadiki. Aline Neema. Rujajuka Tambatamba. Riziki Sikitu. Rehema Penjia. Riziki, nishaita Riziki. Amida Janet. Noela Nyota. Vumilia Riziki. Fitina Fungulo, pardon. Zawadi Furaha.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Hayo ndiyo majina ya wale ambao watakaonufaikia msaada ambao umeletwa na shirika la AEV hapa KIGONGO. Kama umesikia majina ikitajwa na kiongozi wa AEV, bado muda punde tu mgao huo utaenda kuanza na utakuwa ukiangalia jinsi utakavyotembea.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Chef. Naam, hizo ni baadhi za AEV ambazo wamegawia makapita wanaowasaidia kutawanya habari ambazo wanazozifanya na shughuli mbalimbali, kama vile unavyoona wakivaa nguo ambazo ni za shirika la AEV zitakazowasaidia usalama pia na kuwatambua kitu ambacho wanaendeleza kukifanya. Ni namna hivyo wanavyovaa mmoja badala ya mwingine.
Okay.
Jambo.
Jambo sana.
Unaweza ukajitambulishe kwa faida ya mtazamaji wangu?
Kwa jina naitwa Hamisi Ramazani, kama vile kiongozi msaidizi wa village yetu ya KIGONGO ama mwingine wa KIGONGO.
Ndio, naona umepewa nguo ya Association of Vulnerable Children. Ni kwa nini?
Kwa sababu sisi wote tunafanya kazi ya kusensibiliser, na ndio maana kwanza sisi ni washefu, pili tunasaidia AEV kufanya kazi ya kusensibiliser na kuonyesha kwamba ni shirika ambayo inataka kuwasaidia wale watoto ambao wameachwa na wazazi, na kwa kweli tumefurahiwa sana na tumeona kwamba ni shirika ambalo litaweza kuwasaidia ipasavyo.
Ndio, na baada ya kuvaa hii nguo ambayo wamekupa unajisikiaje?
Najisikia fier, nimeonekana kama mmoja wao.
Neno la nyongeza kwa wao?
Na shukuru pia wazidi kutukumbuka, kwa sababu hata hali ya watoto wenyewe inaonyesha kuwa wanaomba kusaidiwa.
Ambaye umemsikiliza kumrazi ni mwenyekiti makamo, ametoka kujitambulisha. Nikuambie tu kwamba kuna wengi kama vile unavyowaona wazee, vigogo Na vijana pia wako katika kijiji hiki cha KIGONGO. Mzee, jambo.
Jambo.
Unaweza ukajitambulisha?
Ndiyo, mimi ndio chef de localité wa KIGONGO, mzee wa siku.
Ndio, umepokeaje shirika la AEV katika eneo lako?
Limepokea, lilifika kwa salama na kuwakaribisha, wakafika kwa usalama, na hivyo wanaendelea, wakatuambia kwamba tuendelee na kusensibiliser watu hii shirika lipate kuendelea. Tulifurahi sana, Mungu awabariki na waanzilishi wa shirika pia. Mungu awaongezee siku miaka 15 kama vile alivyoongezea mtumishi.
Naam, tungali tutarejea kwako, labda tuchukue bwana mkubwa hapa. Bwana mkubwa, jambo.
Jambo bwana. Tunashukuru.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina Mshombe Jera.
Wanakupa nguo, utafanya nayo kazi gani?
Kazi tafanya kazi ya kuchunga watoto kwa msaada yenyewe mlifanya. Tunashukuru Mungu kisi mlitupatia msaada.
Pande wangu wa kuume nampokea kijana ambaye ana ndevu jinsi unavyomuona. Jambo bwana mkuu.
Jambo sana.
Unaweza ukajitambulishe kwenye mic yangu?
Naitwa Lumumba Kagoma Emery.
Lumumba Kagoma Emery, nikikutazama wewe bado una nguvu, utasaidia AEV nini? Maana naona unavalia jezi yao.
Ndio, tutajitahidi kabisa kutumika na AEV, na juu mwanzo mwanzo walifika hapa tukawapokea, ndio wakasaidia wale watoto mashakoshi, mabuku na mabike, ndio wakaenda shule, na kwa hiyo tena wamerejea. Tumewashukuru sana tena sana kabisa. Tutaendelesha hii kikundi ya AEV, tuko pamoja nao.
Ni hivyo mtazamaji mwenzangu, mimi ni Espoir wa Kilongo Itele ambaye niko nakupa habari za hapa na pale kwa makapita wa kijiji hiki cha KIGONGO ambako AEV imeshuka ajili ya kuwahudumia watoto mayatima na wale ambao hawajiwezi kabisa, wanaokumbwa na maradhi mbalimbali ya kiafya. Utayajua kupitia kile ambacho wamekiandaa. Sijakupa mkuu kiongozi wa AEV, lakini utakuwa naye, maana atajitambulisha na ni yeye amefanya nifike mahali hapa. Aksanti na shukran.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Ndio, ni sisi kama vile mnasema ni shirika la AEV, tuko katika mji wa KIGONGO na kupitia sensibilisation ambayo tunafaa, unajua kama ni shirika ambayo inapenda sana kuwa karibu na watu, ni shirika ambayo inapenda surtout kuencadrer wale watu wote wasiojiweza. Ndio kwa maana sisi kama vile shirika tunaendaka na gabula kila fasi yote kwenye tuko na tunasema ule representant mwana na representer shirika letu, tunaenda nampatia simu kwa sababu hii simu inamsaidia wakati iko na mainformation kuhusu watoto wetu, kuhusu mafamilia ambayo shirika letu iko na encadre. Wakati uko information asingoe tena kuhangaika, afike kwanza kwa ofisi. Avant que afike kwa ofisi, anatutumia kwanza report, tunajua deja report iko vitu viko je fasi fulani. Ndio kwa maana shirika letu la AEV linatoa simu hii kwa kufaciliter ndugu wetu wentule tunaita point focal wetu kwa kutupatia habari kwa haraka, ili na sisi tuangalie kwa jinsi tutarejea ili tufanye ile intervention mbele ya wakati. Ndio kwa sababu, ndio maana shirika letu hii inapatia Mzee Amis hii simu. Hii simu ni simu ene itamsaidia kwa kutumika. Ni simu tunampatia ili msaidie kwa kutumika, ili msaidie kwa kutupatia maripoti kila wakati, na imusaidie vile vile kwa kujua habari hata nafasi zingine. Bwana Amis, simu hii tunakupatia ili uwe natupatia maripoti. Utaweza fungula uone. Batterie.
Yoshi birimo. Yoshi.
Hivyo unavyovitazama ni vyombo vya kazi ambavyo wamemkabidhi ule ambaye anaitwa kwa Kifaransa point focal wa AEV ambaye ni Bwana Amisi kama alivyomtambulisha kiongozi wa shirika hili la AEV. Msikilizaji pia mtazamaji wa Kibenge TV, ni vyombo ambavyo wamesema kwamba vitamsaidia kuwarahisishia kazi kwa kuwafikishia habari za hapa na pale ili wapate kuzifanyia kazi. Ni kwamba mradi unaendelea na mgao ni kwamba unataka anza, sababu wameanza kutoa vifaa maalum ambavyo wameviletea wa hapa.
Nashukuru sana tena, nashukuru kwa dhati. Najua kwamba tuko pamoja na kazi itakuwa sawa sawa kabisa. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Naam, mtazamaji wa Kibenge TV, kama nimekuambia ni kwamba mgao ambao umefanya AEV ifike katika kijiji cha KIGONGO umeanza kama jinsi unavyotazama masashe ambazo wanapanga mkiwemo vitu ndani ambavyo mimi sitakuambia kwa kinywa changu, bali uvione mwenyewe kwa macho yako, maana kuambiliwa kuna uongo. Endelea kutazama, utajua kile ambacho wamekiandaa ajili ya watoto hawa.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Amjambo tena.
Jambo sana.
Jambo wa mama.
Jambo sana.
Jambo wa dada.
Jambo.
Jambo wa baba.
Jambo.
Ndio. Hasa hapa tunafika mkiwango mkipindi ya kufanya nini? Ya kugabula vitu ambavyo tumeleta. Mnaona hii masashe ziko hapa hivi, mna chakula ndani, mna chakula ndani, mtutakia kutanisha, muko ndani kilo 5 ya unga ya kupiga uji, muko amo kilo ya sukari, muko ndani na kilo 2 ya chumvi, na vile vile muko na mikate. Kama shirika la AEV linakuja hapa kuwagabulia ni kwa juu ya kupiganisha ile wanasemaka malnutrition kwa watoto wetu. Hii
Utapiamulo.
Utapiamulo ndio wanatuambia mkiswahili. Hii unga tunawapatia nyinyi kusudi mwende pigia watoto uji. Ni unga ya uji, mtapigia watoto uji siku ngapi? Mtuangalie gisi tutapiganisha ile
utapiamulo.
Utapiamulo. Ndio kwa maana shirika letu la AEV linakuja hapa mjini KIGONGO na KATONGO kuwagabulia hii vitu. Na vile vile tutatoka hapa hivi tunaenda na ku centre de santé na kutagabulia wagonjwa ambao tutakutanisha pale kidogo ene tutakuwa nayo. Na kwa kuwagabulia tutafata utaratibu, tutakuwa naita jina, mtu naita anakuya anakia kamata anaenda. Si vile? Siseme aseme yo amukuona, tulisema tu. Hii hapa ni sukari, ni chumvi. Sukari hii, mkate na unga. Hii ndio vitu ambavyo vinapatikana ndani ya kila koli ama kila sachet. Ndio vile tutakuwa naita mtu moja moja, kila familia tutakuwa ita, hatutaita wa mama, tutakuwa naita ndio wa responsable, jina ya ule responsable anakuja anakia kamata na anaenda. Si vile tunawapatia juu ya kufanya nini? Juu ya kwenda patia watoto wakunye uji. Asante.
Furaha iko.
Iko.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Fitina Josephine. Fitina Josephine. Shauri Ali.
Hapana, bangikala kwanza.
Rehema Lenge. Rehema Lenge. Janete Noela. Mwavita Anyesi. Mwamvua Mzaliwa. Mwamvua Mzaliwa. Tubazile Marte. Marta. Tubazalie Marta. Nabintu Chantale. Nabintu Chantale.
Nabintu Chantale.
Francine Sofia. Zebedayo Sadiki. Aline Neema. Aline Neema.
Unaitika?
Ndio.
Rujanjuka Tamba Tamba.
Ika baba.
Riziki Sikitu. Riziki Sikitu. Rehema Regina Penjia. Rehema Penjia. Amida Janete. Amida Janete. Noela Nyota. Vumilia Riziki.
Ya biraga.
Fitina Fungulo. Zawadi Nyota.
Musiende.
Zawadi Nyota.
Basika mwana wo mlu wazungu agenda kajumwa nasi.
Safi Nyota. Safi Nyota. Amisi Ramazani. Wote.
Nani? Stefano Rashid.
Wote.
Stefano Rashid.
Stefano Rashid.
Eh.
Pancho wote hapa.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Desire Kagoma.
Na kuona ukiwa na mzigo, umeitoa wapi?
Ambao waliotupokeza.
Umepokea nini na nini?
Sukari, Chumvi, mkate,
Ndiyo. Ndiyo.
Bunga.
Asante. Ndio, dada, na wewe ulisema kwa nini uko hapa?
Ambao wamekatupokeza.
Wamekuja wapokeza?
Ndio.
Na wamewapokeza nini na nini?
Chumvi, sukari, mkate, bunga.
Unajisikia namna gani baada ya kupokea hivi?
Nasikia raha.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho Pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Mama, jambo.
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Zawadi Furaha.
Tunakuona uko hapa kwa kupokea, unasumbuliwa na nini?
Na watoto njo wanasumbuliwa na magonjwa ya kuzofika mili.
Ndiyo. Na baada ya wamewapokeza kwanza nini?
Wametupokeza bunga, chumvi, sukari na mkate.
Ndiyo. Unajisikia namna gani baada ya kupokea hivyo ambavyo umetaja?
Nafurahiwa sana kuona napokea hiyo vitu kwa ajili ya watoto.
Je, hivi unaona kwamba vitasaidia kwa hizo shida ambazo watoto wanasumbuliwa nazo?
Tutajitahidi kwanza kuangalia tuone kama jinsi vitaendelea jinsi ilivyo.
Mama, jambo.
Jambo.
Kwa nini uko hapa?
Nakuja kupokea.
Umekuja kupokea nini?
Bunga.
Kutoka wapi? Ndio.
AEV.
Ndio, wamewapokeza nini na nini?
Bunga, mkate, sukari, chumvi.
Na mtoto wako wewe anasumbuliwa na nini?
Magonjwa ya kuzofika mwili.
Ndio. Unawaambia nini hawa ambao wamewatolea msaada huu wa chakula?
Tumefurahi sana kwa kutupokeza hiyo bunga. Mungu awasaidie waendelee na kazi.
Tunakushukuru.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Nampokeza.
Jambo mzee, babu.
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariani Ndengo.
Unagonjwa nini?
Mariani Ndengo. Nagonjwa kugonjwa magoti yote kuuma, mikono kukunja na sauti na kimvuli kizunguzungu tu kumacho.
Shirika AEV limekupatia msaada, unajisikia namna gani?
Hivi nafurahi kabisa. Napiga asante kabisa kwa kuwa watumishi wa Mungu wanajua wagonjwa. Asante.
Ndio, unadhani kwamba huu msaada utakusaidia?
Utanisaidia kabisa.
Tunakushukuru.
Tunashukuru.
Una neno la kuwaambia hawa ambao wamekusaidia?
Neno la kuwaambia?
Ndio.
Nasema asante kabisa, wenyewe wananisaidia. Mungu awasaidie nawe.
Tunakushukuru. Tunasema asante pia.
Ndio.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Mtazamaji wa Kibenge TV, mradi au msaada ambao umetolewa hapa KIGONGO umetolewa na kiongozi wa shirika la AEV anayeitwa Anifa Kumrazi. Mama, umepokea msaada huu ambao Anifa amewaletea?
Mimi nashukuru sana Anifa alituletea msaada na tena tena arudie akwe kutupatia ingine, na Mungu amsaidie aendelee na kazi. Hapa KIGONGO nashukuru sana kazi yenu mlifanya, tunashukuru sana mara 10.
Ndio. Hii utakuwa naifanya namna gani hii ambayo umepata?
Hii kazi.
Hii chakula ambayo
Hii chakula itakuwa natia buyi na kukula na kupatia watoto banakula, tunafurahi sana, tunashukuru sana, endelee na kazi.
Hautaihusisha?
Hata sitaujisha. Napenda nitaujisha tena na iko mgonjwa. Kwanza nilikuwa napenda mnipatie hata shashe mbili. Sio nguvu yangu inaisha legea.
Ndio.
Na njala.
Wanasema kidogo kidogo. Kidogo kidogo.
Muendelee kazi mwete kidogo kidogo tena mtupatie. Mimi njoo tate yake ya mifi. Njoo huyu njoo Anifa. Si njoo tate yake njoo bali niliwapokeaga pale kunyumba, alikuwa anakala pale kwangu. Saba saba alikufika pale kunyumba bakasema huyu baba yake kwa wapi? Kwa sababu baba yake hana hako. Mimi njoo kwa nachunga hapo. Bakaniandika makaratasi, bakanibeba kule kwa mganga. Bakasema tunashukuru sana mama, tunatubeba kule kuangalia huyu mtoto wa Anifa, tumtatie na jina Anifa jina yake.
Nashukuru sana, Mungu amsaidie muendelee na kazi.
Ndio, hii ni mara ya ngapi wanawaletea msaada kama na huu?
Bali ya kwa mara pili bali kutuletea msaada ya kupatia faranga ya kutosha mtoto kwa mganga pale kwa mganga baba Hanifa.
Una ujumbe gani wa kuambia, neno la kumwambia Hanifa ambaye amewatolea msaada huu?
Niliambia mjumbe Hanifa, mwende kule mpate kazi, mtutumie vyakula, tuko badhaifu sana, tuna nguvu za kwenda kushamba tena. Ndio tulishukuru sana ile kazi.
Tunakushukuru pia mama.
Nashukuru sana na mwe muendelee kazi tena, mrudie na mtuletee manguo mkwe mnatupatia.
Asante.
Nashukuru sana. Mungu aendelee kazi sana.
Mtazamaji wa Kibenge TV, huyu ndiye Hanifa ambaye kwa Kiswahili wanasema majina ya mkuu kiongozi wa shirika la AEV. Ni huyu kama unavyomtazama, ni mtoto kibonge, ndivyo wanawaita hawa, ambaye anarembua rembua. Hanifa, jambo.
Jambo sana.
Hanifa kalalamika baada ya kumtambulisha kwenye mic.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Hapa ni baada ya kuwahudumia watoto wa mama wahanga wa magonjwa ya utapio mlo katika kijiji cha KIGONGO. Pa sasa msafara ukiwa unajielekeza kwenye zahanati au hospitali ya KIGONGO ambako kunapatikana wagonjwa wengi wanaougua ugonjwa huo na magonjwa mengine ambayo yanasumbua mioyo. Ni hivyo, ukisikia chakachaka zinalia, tunatembea kabisa tukisukuma gurudumu kujielekeza hospitali, ni kupanda mlima.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Hapa sasa tukiwa kwenye zahanati ya KIGONGO ambako tumekuja, AEV imekuja kuwahudumia wagonjwa, pia kuwatazama, kuwajulia hali ambayo inawagusa. Ukisikia tukipumua hivyo, ni mlima mkubwa ambao tumepanda ili tupate kufika kwenye zahanati hii. Ni Espoir wa Kilongo Itele ambaye ungali naye, na tukiwa kwenye ndani ya vyumba vya hospitali, mengi utapata kuyajua na wale ambao tumekuja kuwatazama pia. Nikushukuru tu uendelee kuwa pamoja nasi, usikose kusubscribe channel yetu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Hapa ni ndani ya Zahanati ya KIGONGO ambako AEV imekuja na msaada kama umejua ya kuwatolea wazazi wagonjwa ambao wanapatikana mahali hapa wanaosumbuliwa na maradhi mbalimbali. Na utakavyoona ambavyo watawatolea ni ndani ya begi au mzigo unabebwa na unga wa bui, mkate, sukari, chumvi na kadhalika. Ni hivyo ambavyo vitakavyowasaidia kwa kukoroga uji ya kunywa. Ni hivyo tukimchunga mama ambaye ataanza kutoa msaada huo ambao wamekuja. Jambo, unaitwa nani?
Maivuno.
Maivuno, uko hapa kwenye santre ya KIGONGO, kuna nini?
Na mtoto.
Umejifungua mtoto gani?
Mwanaume.
Shirika hili limekutembelea na limekupa mzigo, unajisikia namna gani?
Mzuri.
Hii hautauzisha hii ambayo wamekupatia?
Hapana.
Tunakushukuru.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Mama, jambo.
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Kadetwa Bungala.
Naona una mtoto mikononi mwako. Mtoto anaitwa nani?
Isa.
Umejifungua siku gani hapa?
Siku ya nne.
Na shirika la AEV limekutembelea na wamekupa mzigo, unajisikia namna gani?
Najisikia raha, najisikia raha ukiwa tuangalia pia.
Unawaambia nini kwa hiki ambacho wamekupa?
Waendelee kutusaidia, tunashukuru sana, asante.
Tunakushukuru pia. Mzazi, jambo.
Jambo.
Na Mwakole.
Bao.
Umejifungua mtoto gani?
Mwanaume.
Siku gani?
Jana.
Shirika la AEV limekutembelea ili likutolee msaada, unawaambia nini?
Merci.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Humu sasa ni ndani ya chumba cha wagonjwa mbalimbali, watoto wa baba wa mama ambao wanaugua wakilazwa hapa kwenye senta ya KIGONGO. Tutawajua vile vile wakieleza magonjwa mbalimbali ambayo yanawagusa na kuwasumbua. Ngoja kidogo.
Bache wako wawili. Ndio. Mtoto nombre de. Bonani sasa mwatachungia mama nani?
Ndio.
Na huyu mwenyewe alishuka huyu hapa. Na huyu naye kama
Mama, jambo.
Jambo.
Unaitwa nani?
Mie naitwa Sakina.
Tunakukuta ndani ya chumba cha wagonjwa, unaugua nini?
Malaria na kuharisha mtoto.
Tangu siku gani amelazwa?
Amelazwa pale jana na saa 4 ya usiku.
Hali yake iko namna gani muda huu baada ya kumhudumia waganga?
Ashakuwa afadhali kidogo.
Na wamewaletea msaada, unajisikiaje kwa kupokea msaada huu?
Nafurahi.
Itakusaidia kwa nini?
Tasaidia kukula. Kukula ndakula mzuri na merci, shukurani ya mingi sana.
Tunakushukuru. Dada, jambo.
Jambo.
Unatoka wapi?
Natoka KIGONGO.
Una gonjwa?
Mtoto ndio anagonjwa malaria.
Anagonjwa nini? Tangu siku gani yuko hapa?
Siku ya tatu na kenzere.
Haya, anza jisikia mzuri.
Afadhali kidogo.
Bamekupatia msaada, umeupokea namna gani?
Nimepokea kwa furaha na amani.
Hautauzisha?
Hapana, tatumia kwa kula.
Sawa dada. Mama pole.
Shapo.
Unaumwa nini mama?
Malaria.
Inakusumbua tangu siku gani?
Jana.
Jana. Umesha kutunza?
Ndi.
Unaanza jisikia namna gani?
Bado sijasikia afadhali.
Unapokea hii mzigo ambao wanakupatia namna gani?
Kwa furaha kwa magonjwa.
Pole tena mama.
Shapo.
Unaitwa nani?
Tantine.
Tatine, unagonjwa nini?
Kizunguzungu.
Kizunguzungu ndio inakusumbua? Tangu wakati gani?
Depo siku ya ine.
Siku ya ine ndio umekuwa hapa?
Ndio.
Na tangu umekuja na hivi hakuna afadhali hata?
Hata. Kizunguzungu ndio yenye inanitesa.
Huu msaada ambao wamekupatia unaupokea namna gani?
Naipokea mzuri.
Unadhani kwamba itakusaidia?
Itanisaidia.
Hautaiuzisha?
Hapana.
Sawa, tunakushukuru na pole tena.
Ndio.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Jambo.
Jambo.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi naitwa kwa majina yafuatayo: Muhinga Rumota Alexandre. Mimi ni muganga, niko ITA hapa ku Centre de Sante ya KIGONGO.
Shirika la AEV limetembelea hospitali yenu, mumeipokeaje?
Kwa kweli tumefurahia kuwaona, tumefurahia sana kuona kwamba tangu mama coordinatrice alipofika hapa na kuwa siku za kutosha, tukawazia labuda shirika limetusahau, lakini tulipowaona leo tunasikia kabisa tunafurahi na tunajua kwamba kwa kweli tutaendelea kuwa pamoja, na tunajua kwamba ile ahadi yetu tunaisubiria itafika bila tatizo.
Ndio. Na labda tungelitamani kujua magonjwa gani zaidi ambayo yanagusa wakaaji wa hapa KIGONGO.
Wakaaji hapa KIGONGO, magonjwa makubwa ambayo inawatatiza zaidi kuko hii malaria. Malaria ni ugonjwa kubwa ambayo zaidi inawatatiza, na ugonjwa wa pili magonjwa ya kuharisha nayo inawatatiza, na ugonjwa mwingine ambayo inasumbua watu huku kuko tatizo ya ukosaji ya chakula, uhaba wa chakula, utapiamlo, mamarasme na mengineyo inakuja kwa ajili ya ukosefu wa kinga ya mwili, kwani hakuna mtu wakati hali chakula ni lazima apate hizo tatizo kubwa kuhusu magonjwa.
Unadhani kwamba hii ambayo AEV imeleta kwa wagonjwa itapunguza kiwango cha haya magonjwa kwa watoto pia wa mama?
Kwa kweli unajua kwamba ni kidogo, lakini kwa kuwa watakoroga ile wakati wanakoroga hii uji kwa mtoto najua kwamba itamsaidia kwa hizi siku mbili ambazo atakunywa hata ichai. Unajua kwamba huku kwetu kuko vijijini watu hata kunywa chai ndugu yangu ni tatizo, lakini hivi wanaweza kunywa hiyo chai hata siku mbili na mtoto ananyonya vizuri, najua itasaidia zaidi.
Ujumbe wako kwa wanaokutazama na kwa shirika hili ambalo limetolea wagonjwa wa hii hospitali ambayo umo kiongozi.
Kwa kweli ujumbe ambao napatia AEVasbl, vraiment nawatakia waendelee na waendelee kupledoyer, waendelee kusaidia zaidi, kwa kuwa tuko katika hali tete. Huu peke yenu mnaelewa nchi yetu ya Kongo ina tatizo ya mavita na watu wanahama bila kubeba hata kitu kimoja. Kwa hiyo ingekuwa mzuri tuone hata shirika ziendelee kuwasaidia kwa matunzo na hata kwa kuboresha namna ya kupata chakula. Hiyo inaweza kusaidia raia yetu na dawa kadhalika mara kwa mara. Hata hapa hatuna nafasi kamili ya kupata dawa vizuri, na hiyo kucouvrir population yetu ni vigumu. Tunaweza kuhitaji shirika liendelee kugonga milango, kama Mungu anaweza wasaidia waendelee na kutukumbuka, wasitusahau kabisa. Tunawatakia amani na baraka katika jina la Yesu.
Mganga, tunakushukuru kwa muda wako.
Asante, nasi tunashukuru sana.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Mama kusheze ndio kwa kusaidia. Kia mweupe kia munene.
Mweupe kunishinda?
Haufiki hata. Tena kosa ni kidumu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Bonjour.
Bonjour, monsieur le journaliste.
Pouvez vous présenter, s'il vous plaît?
Oui, moi je m'appelle Jean-Baptiste Tombosonga, je suis l'administrateur de l'AEVasbl.
Vous êtes à KIGONGO, sur quel objectif?
Nous sommes venus à KIGONGO pour un seul objectif. Un seul objectif. Ok, nous sommes à KIGONGO pour un seul objectif. Nous sommes venus distribuer les vivres aux personnes et aux ménages de nos bénéficiaires que nous encadrons ici à KIGONGO.
Catégorie de ces personnes que vous encadrez?
Nous avons la catégorie que nous encadrons ici, il y a les malnutris, il y a les personnes vivant avec les handicaps, il y a aussi des orphelins et aussi les personnes qui sont plus vulnérables vivant ici à KIGONGO.
Depuis que vous avez commencé ce projet?
Ce projet, nous l'avons commencé depuis le mois de décembre 2021 et nous continuons avec ce projet jusqu'au mois de juin.
Vous êtes financé par quelle organisation?
Nous sommes financés par une fondation américaine qu'on appelle Anifa Foundation. C'est une fondation qui se trouve en Amérique, précisément aux États-Unis.
Le projet va durer combien d'années?
Oui, comme c'est un projet pilote, parce que c'est pour la première année que nous commençons avec ce projet, ce projet va durer ne fût que 6 mois. Donc, a commencé dans le mois de décembre 2021 et ça va prendre fin mois de mai 2022.
Pourquoi vous avez envisagé le projet des malnutris au lieu de d'autres projets?
Nous avons envisagé ce projet, c'est parce que nous avions, lorsqu'on a fait des visites dans les différents villages, que là où il y a nos rayons d'action, nous avons trouvé qu'il y a la plupart des enfants de ces vulnérables sont malnutris. Raison pour laquelle nous, comme AEV, nous avons songé à entamer d'abord ces premiers projets pour voir comment est-ce qu'on va encadrer ces enfants pour que nous puissions voir s'ils vont se rétablir dans leur santé actuelle ou dans leur santé. Il faut que leur santé soit au moins modérée par rapport de leur santé qu'ils sont en train de traverser pour le moment.
Et vous couvrez combien de territoires?
Nous couvrons toute la province du Sud Kivu, mais pour le moment, ce projet est dans 4 territoires. Il y a le territoire d'Uvira, le territoire de Walungu, il y a le territoire de Kabare, ainsi que la ville de Bukavu aussi.
Pourquoi pas à Fizi?
Fizi, nous n'en sommes pas encore arrivés là-bas, mais nous songeons, si une fois nous prenons fin ces projets, on va voir si on va encore nous financer ces projets, on va voir si on peut traverser aussi jusqu'à Fizi.
Les mots d'ajout pour clôturer l'interview.
Nous ajoutons tout simplement que nous appelons aux acteurs humanitaires qui sont dans ces rayons ici de nous emboîter parce que nous sommes encore tout au début et nous avons beaucoup des enfants malnutris et nos moyens sont très limités. Raison pour laquelle nous appelons ces acteurs humanitaires de venir nous emboîter, de nous financer s'il aura des moyens et aussi de nous faire un pas pour que nous-mêmes nous ne pouvons pas satisfaire toute la population. Mais avec eux, nous allons un peu avancer, nous allons un peu satisfaire soit la moitié de la population qui se trouve dans notre province.
Jambo.
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha?
Ndiyo, mimi ninaitwa kwa jina Tombo Songa Jean Baptiste, nikiwa administrateur wa shirika la AEVasbl.
Uko mjini KIGONGO kwa lengo gani?
Tunakuja mjini KIGONGO kwa lengo moja tu, kwa kukuja kusaidia watoto mayatima, kuwagabulia chakula ama uji na sukari vile vile na chumvi pamoja na mikate, juu ya kuangalia kwa gisi wataweza kuwa napiga uji na kuwa ameliore juu ya mwili yao, kwa sababu mwili ya watoto hapa tunakutanisha kama mwili yao inaharibika sana.
Ndio. Kwa nini mumeandaa mradi huu kuliko miradi mingine?
Tumeandaa mradi huu kwa sababu wakati tulipita kuma vilaja mingi, wakati tukwenda naangalia hali ya watoto, tulikutanisha kama watoto wengi sana wanakuwa na hiyo magonjwa ya kufa nini, ya kumtapia mulo. Yani ile magonjwa inawatawanisha sana. Ndio kwa maana tuliona kama kwa gisi tuliona kama fasi ya mingi, mavilaja mingi, miji mingi tulipita, tukaona kama ni ile magonjwa inatesa sana watoto. Ndio kwa maana tuliona afadhali kwanza tuanze kwanza na ile mradi moja, ili tuangalie kama tutaweza ponesha ama kuteza sauver wale watoto wenye wanagonjwa hiyo magonjwa.
Na mradi huu utadumu miezi ngapi?
Mradi huu utadumu miezi 6. Ilianza tangu mwezi wa 12 wa mwaka jana, yaani 2011, na hadi mwezi wa 5 mwisho ya hii 2012.
Tangu muanze mradi huu, nini na nini ambacho umeshakifanya?
Tangu tunaanza mradi huyu tumekwisha kufanya distribution, tumekwisha kutembelea, kwani tulianza kwanza ma identification na kutafuta wale watoto, kujua manyumbani zao, tuliwatafuta na vile vile tukaanza wakati tuliwatafuta tukawauliza matatizo ambayo wanakuwa nayo ndani ya mafamilia zao, na kupata ile matatizo ndio tulienda tukaikaa tukaona nini, tukaona kwanza tuanze kwanza kuwafa nini, kuwagabulia kwanza hii unga ya uji, hii sukari na mkate, kwa sababu watawakorogea kwanza, kwa sababu ya kwa jinsi ya kuangalia kama wataweza kupata kurekipere tena ku afya yao.
Mnadhaminiwa?
Sisi tunadhaminiwa na shirika moja ambayo wanaita Anifa Foundation ambayo inapatikana pa mji wa Amerika.
Ndiyo. Na mnaendesha mradi huu katika tarafa ngapi au katika province ngapi za mji wa Kongo?
Ndiyo, hii mradi hii iko katika province tu moja ya Sud Kivu, na tu katika tarafa tano: tarafa ya Uvira, tarafa ya Walungu, tarafa ya Kabare na tarafa ya Kalehe, vile vile na mji mkuu ya Bukavu.
Ujumbe wako kwa wale ambao wanaokutazama na wale ambao wanakusikiliza?
Ndiyo, ujumbe wangu ni moja tu, nawaambia sisi kama vile shirika la AEV, sisi hatuna uwezo, ni mdogo, na tunakia kujikuta kama vile tuko katika shamba ambayo mko watu ambao wanahitaji msaada wengi. Tunaomba shirika za banasema ONG international Kuja kutuunga mkono ili tuangalie kama tutapiganisha hii janga ya watoto kukosa chakula.
Kiongozi, tunakushukuru kwa muda wako.
Ni mimi ndio nawashukuru ndugu mtangazaji.
Asante.
Ni Kibenge TV.